Hapa ni nyumbani kwa William Mollel ambaye amefariki dunia tarehe 11 ya mwezi wa 3 mwaka 2021. Alikuwa ni mfanyabiashara maarufu hapa Arusha ambaye alikuwa akimiliki hoteli ya kitalii ya Snowcrest. Tumefika hapa kuzungumza na ndugu zake waweze kutuambia taratibu za mazishi zimekaaje.
Mimi naitwa Simon Luka Mollel, ndugu yake na marehemu. Hiyo ni mdogo wangu wa nne kwa mama yetu. Tulimuuguza kwa muda mfupi hadi juzi tarehe 11, nafikiri ilikuwa siku ya Alhamisi, wakati anapopelekwa hospitalini akafia njiani. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Matibabu yake ni kana kwamba kabla ya kifo chake tulimpeleka pale Gemta, hospitali iliyoko karibu na AICT. Alipata madawa ambayo alikuwa anatumia nyumbani, lakini hizo dawa pia haikuweza kumzuia katika kifo, na ndipo kifo kikatokea siku ya Alhamisi tarehe 11 saa 4 ama 4:30 hadi 5. Kwa hiyo iliyobaki sisi kwa familia tunaona tuhifadhi huo mwili siku ya Ijumatatu mahali hapa wanakoita kambi ya chupa kidogo tu hapo chini kwa mrefu. Kwa hiyo mazishi yanafanyikia hapa. Marehemu ana wake watatu na watoto 12, akiwepo huyu spika wa bunge la vijana katika Afrika Mashariki ni mtoto wake. Kwa hiyo tunamaliza ya kwamba wote tumeamua kama familia na watoto wake kumweka mwili wa baba yao hapa.
Hellena William Mollel ambaye ni spika wa vijana wa bunge la Afrika Mashariki ni mtoto wa nne wa mfanyabiashara huyu maarufu ambaye amefariki dunia tarehe 11 ya mwezi wa 3 2021.
Mimi ni mtoto wa marehemu William Lucas Mollel, wa nne kwenye uzao wake wa watoto 12. Naitwa Hellena William Mollel na pia ni spika wa bunge la vijana Afrika Mashariki. Ratiba za mazishi mpaka sasa hivi, baba tutampumzisha siku ya Jumatatu hapa hapa nyumbani kwake. Ibada na maziko yatafanyikia hapa hapa nyumbani kwake kwa mrefu. Baba aliumwa kwa muda mfupi na alipelekwa tu hospitali akapewa dawa. Naweza nikamuita mpambanaji, naweza nikamuita mtu ambaye ana malengo na mpenda kufuatilia malengo yake mpaka mwisho, kwa sababu hata kabla Snowcrest haijajengwa ilikuwa ni sheli, kiwanja kilikuwa ni cha kwake. Hivyo amepambana, ni mtu ambaye tumeona effort zake tukiwa tunakuwa kama watoto, amepambana, tunasema from zero to hero. Hivyo ametuachia picha watoto wake ya kwamba tuendelee kuwa wapambanaji na tuendelee kuwa watafutaji.
Kwa majina naitwa William Magezi. Huyu marehemu alikuwa ndugu yangu, tumeishi naye kwa upendo, kwa ukarimu. Huyu bwana mimi namkumbuka jinsi alivyokuwa mpambanaji wa maisha. Huyu bwana alikuwa haogopi, na huyu bwana alikuwa sio mchoyo wa kuficha akili zake. Pale alipoona kwamba anaweza akapita na akafanikiwa, alihusisha na ndugu zake, rafiki zake. Alikuwa ni mtu mzuri kwenye jamii, alikuwa ni mtu muungwana kwenye jamii kwa kweli, na alikuwa ni nguzo katika boma hili. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.